Ndugu wanahabari, awali ya yote naomba pia na mimi nianze kwa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwasalimia, ndugu wanahabari, habarini za asubuhi. Wale wanaofikiria saa hizi ni asubuhi, na habarini za mchana kwa wale ambao mmeshauona mchana. Naomba niwakaribishe katika mkutano wetu huu leo tarehe 9 Machi 2023 ambao tunafanyia katika ukumbi wa idara ya habari maelezo hapa jijini Dodoma. Niwashukuruni sana kwa kuitika wito na niwashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Kwa kweli hii ni heshima ya pekee kwa jeshi lenu. Pia nichukue fursa hii kumshukuru msemaji wa serikali ambaye pia ndo mkurugenzi wa idara ya habari maelezo pamoja na timu yake kwa kutukaribisha. Wametupa ukumbi, tunawashukuru, tunawashukuruni sana. Wale ambao tufahamiani, jina langu ni Luteni Kanali Gaudentius Gervas Ilonda. Kama nilivyotambulishwa, ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano ambaye ndo msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa niaba ya jeshi ambalo linaongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda akisaidiwa na mnadhimu mkuu Luteni Jenerali Salum Haji Othman, nimesimama mbele yenu kwa mada yetu ya leo moja tu ambayo ni kutangaza nafasi za vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatangaza nafasi za kujiunga katika jeshi kwa vijana wa Kitanzania ambao wametumikia au wamefanya mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya kujitolea kwa muda wa miaka miwili. Vijana hawa walifanya mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa nyakati tofauti. Niseme kwa bahati, inawezekana kawa mbaya au kwa bahati nzuri, vijana hawa waliondoka baada ya kutimiza ule muda wa miaka miwili, wakapewa vyeti baada ya kukosa fursa mbalimbali, aidha kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama au katika taasisi nyingine ndani ya taifa letu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili wakarejeshwa majumbani kwao. Sasa fursa imepatikana na ishukuru serikali kwamba tumepata nafasi za kuandikisha vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sasa vijana hao ambao nimesema kuna sifa ambazo zitatakiwa ili kijana ambaye alihudhuria Jeshi la Kujenga Taifa akafanya mafunzo kwa miaka miwili baadaye akarejeshwa nyumbani, anatakiwa awe na sifa na vigezo mbalimbali ambavyo vinakidhi kwa yeye kuweza kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, sifa za vijana wanaotakiwa kuomba ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza kabisa na ni muhimu kabisa kwa mustakabali wa jeshi letu, kwa mustakabali wa taifa letu na kwa mustakabali wa ulinzi hasa wa mipaka yetu, wananchi pamoja na mali zao, awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Naomba nirudie, awe raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Na raia wa Tanzania wa kuzaliwa kwa kijana lazima awe na kitambulisho cha taifa. Sifa ya pili, awe na umri wa miaka 18 Hadi miaka 26. Hawa ni wale vijana ambao wana elimu ya kidato cha 4 hadi kidato cha 6. Na aidha kwa wale ambao wamepata elimu ya juu kufikia shahada ya uzamili, wao umri wao utaongezeka kidogo, awe na umri usiozidi miaka 27. Lakini pia kijana huyu tunategemea sifa nyingine, awe na afya nzuri, afya nzuri ya mwili na akili, kwa maana awe na akili timamu. Awe Mtanzania mwenye tabia njema, nidhamu nzuri, na awe ni kijana ambaye hajawahi kupatikana kwa kosa lolote la kijinai, kushtakiwa mahakamani na kufungwa. Pia awe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate, vyeti vya shule pamoja na vyeti vya taaluma mbalimbali kulingana na taaluma ambayo ameipata. Sifa nyingine, awe hajawahi kutumikia jeshi la polisi, hajawahi kutumikia jeshi la magereza, hajawahi kutumikia chuo cha mafunzo, na wala hajawahi kutumikia kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Ndugu wanahabari, sifa nyingine ambayo itatakiwa, awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye alimudu kuhudumia kule mkataba kwa miaka miwili, na kama alihudumia miaka miwili awe alitunukiwa cheti. Wakati tunawachukua vijana hao ambao tayari wako majumbani, kuna vijana pia wako kwenye makambi mbalimbali. Vijana hao ambao nao wako kwenye hiyo renji ya miaka miwili, utaratibu wao wa kuwaandikisha jeshini pia umeandaliwa na ni utaratibu tofauti na hao ambao wanatoka kule majumbani. Tangazo hili la leo linawahusu wale vijana walioko majumbani. Sasa katika kujiandikisha, kijana akiwa na hizo sifa nilizoziainisha, lazima kuna utaratibu wa kutuma maombi. Ndugu wanahabari, maombi yote ya vijana yaandikwe kwa mkono na yatumwe au yawasilishwe makao makuu ya jeshi yaliyopo Dodoma. Na muda ni kuanzia hivi sasa ninavyotangaza hadi tarehe 20 mwezi Machi mwaka huu wa 2023. Lakini maombi yake lazima yaambatane na viambatisho kadha wa kadha. Viambatisho hivyo ni kama nitakavyovitaja na ninaomba kuvitaja. Awe na nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA. Lakini pia aambatishe nakala ya cheti cha kuzaliwa, vyeti vya shule na cheti cha chuo au vyeti vya chuo. Nakala. Ni waombe wasitume kwanza original certificate, watume nakala. Zile original certificate zitatakiwa pale atakapoitwa kwa ajili ya masailiano. Awe pia ana nakala ya cheti cha Jeshi la Kujenga Taifa alichotunukiwa mara tu baada ya kuhitimu yale mafunzo ya miaka miwili. Katika maombi yake aambatishe pia namba ya simu ya mkononi, kwa maana namba ya muombaji, ili wakati wowote Muda wowote atakapohitajika, kama amepita kwenye vile baadhi ya vigezo vya awali, atapigiwa simu moja kwa moja na kuripoti sehemu fulani. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu katika hili la kupigiwa simu, ninajua kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Hili naomba nitalizungumza mwishoni, kuna utapeli utaibuka hapa. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilisha kuandika ile barua yake na kuambatisha hivyo nyaraka nilizozitaja, maombi yatumwe kwa mkuu wa utumishi, makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, sanduku la barua 194, Dodoma, Tanzania. Pia anaweza kutuma maombi yake kupitia kwa barua pepe ambayo ni ulinzimagazine@tpdf.mil ya single l .tz, na hizi zote ni herufi ndogo. Lakini kwa ili tusikosee takwimu au tusikosee hiyo barua pepe, nitawapa nakala baada ya kumaliza mkutano huu. Na pia kwa wale vijana wanaotaka kufanya rejea tangazo la kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vigezo vyote hivi vitapatikana katika tovuti ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hivi sasa ukiangalia kwenye ile tovuti, hili tangazo hautaliona. Lakini punde tu nitakapofunga huo mkutano, ukifungua kwenye ile tovuti tayari utaikuta ile tangazo la kujiunga na jeshi. Na nimefanya makusudi ili kuondoa nafasi ya huyu kutangulia nusu saa kupata tangazo wakati huyu anachelewa nusu saa kupata tangazo. Tutakapomaliza hapa, na assume kwamba tukimaliza mnaanza kuposti na mimi tangazo langu litakuwa tayari lipo kwenye tovuti. Tovuti yetu ni www.tpdf.mil.tz. Naomba kurudia, tovuti ya kwetu ni www.tpdf.mil.tz. Ndugu wanahabari, kama nilivyowagusia kwamba natambua katika matangazo haya ya nafasi za kujiunga na jeshi kuna mwanya wa matapeli utaibuka. Matapeli watapenda kutumia fursa hii. Niwaombe wanahabari kupitia kwenu, niwaombe Watanzania wote, vijana pamoja na wazazi wetu, wasikubali mtu yeyote kumwambia nipigie simu au ametumiwa message kwenye mtandao kwamba nina fomu ya kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwanza hatutoi fomu. Nina nafasi ya kijana wako uliyeniomba sasa imepatikana. Hizo ni baadhi ya lugha ambazo wanatumia matapeli. Nina afande ninamfahamu, yuko makao makuu ya jeshi, ana nafasi zake, naomba au leta hela nikufikishe kwake. Ndio maana yule afande mwenye nafasi hizo jeshini hayupo. Hili tangazo limekuja kwa Watanzania wote wawe na haki sawa, na tutawapima kwa vigezo vyao walivyo navyo. Tuwaombe Watanzania wote wasikubali kurubuniwa, na hakuna njia ya mkato katika kupata hii nafasi. Vigezo vimewekwa wazi, wasikubali kudanganyika. Na mwisho, Baada ya kusema hayo, nirudie kuwashukuru sana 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 ndugu wanahabari. Ninatambua kwamba mlikuwa na majukumu mengi na majukumu mengine mmeamua kuyaacha. Itoshe kusema kwamba mmeacha pengine kwa mapenzi mema mlionayo na chombo chenu ambalo ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.